Ungeziweka zingine, ungeweka ndefu, ungeweka hivi, ungeweka hivi. Si kama nitakavyo, uambie mwili, si kama nitakavyo mimi, bali kama atakavyo Bwana wa majeshi, katika jina la Yesu. Hizi nywele alivyoniumba za kipilipili ndio zangu, alivyoniumba akasema kazi iko safi. Amen. Kazi iko safi. Akapumzika. Alipopumzika kusema pale nimekosea, zile nywele zile, ngoja nibadilishe. Aliona ziko safi. Kwa hiyo yeyote aliyeokoka, hata tunapokwenda kumalizia mwaka huu, ni lazima tujue, tusiingie kwa desturi. Hatujui Bwana wetu anakuja lini. Amen. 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 Na nywele alizokupa Bwana wewe uliokoka, usipindue mambo. Yaani unaweka nywele za farasi, unaweka nywele za makatani, unaweka nywele za hivyo, unaweka za migomba. Saa hizi viwanda vivyo vinatengeneza ya manywele, makamba kamba ya migomba, anaweka sijui manywele sijui ya sijui manywele ya nini, sijui ya wengine ya marehemu walikuwa na mikosi yao. Wewe unachukua hayo manywele unaweka kichwani, na wao wametoka kwa miungu yao, alafu unasema Bwana asifiwe, wakati kichwani umeweka miwigi ya mapepo. Mungu yupi? Mungu yupi? Walokole wengi wanafikiri kuabudu Mungu anaposema tusiabudu sanamu, wanafikiria kuabudu sanamu ni zile labda unaona picha ya Bikira Maria, sijui picha ya fulani, sijui picha ya Mtakatifu Joseph, sijui picha ya Mtakatifu sijui Andrea. Wanafikiri ni hizo peke yake. Maandiko yanasema usifanye kitu chochote kinachofanana na kitu chochote cha mbinguni wala duniani. Amen. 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 Usifanye kitu chochote. Amen. Usiabudu chochote, kitu chochote kinachofanana na kitu cha mbinguni wala wapi? Wala duniani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Choze. Haleluya. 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 Sura 20. Kumbukumbu la Torati sura 20 mstari wa 3 hadi 17. Biblia inasema usiwe na miungu mingine ila mimi, usijifanyie sanamu ya miungu wa uongo. Amen. Au ya kinyago chochote kilicho mbinguni au katika nchi, kilicho mbinguni, katika nchi au majini au chini ya dunia. Amen.